Nikamwambia una, nikampa fomu yangu akaipitia akajaza. Nikamwambia una majini wa kichawi wanakufunga katika maisha yako, ndio shida ulionayo tu. Lakini kwa sababu alivyokuandama we mwenyewe unaona una jini mahaba na utakuwa ushazunguka sana kutibu jini mahaba, lakini we nyuma ya mlango una jini wa kichawi. Umejuaje dokta? Nikamtajia dalili, akanambia umesema kweli. Nikamwambia sasa ngoja kwanza tutoe majini ya kichawi. Tukampa dua, maji ya dua ya kuoga, akaoga. Tukamtia katika mvuke wa kufungua, akaingia, akatoka. Tukampiga kisomo cha kufungua, vijana wangu wakamaliza. Tukampa dawa za kutumia siku 7. Yule jamaa alikuwa na dili la milioni 250. Sijui, sitaki kusema hilo eneo, lakini alikuwa na dili. Ashahangaika nalo sana. Ndani ya siku 7 hilo dili likafunguka.
Na kuuliza swali la mwisho Dr. Sulle. Dr. Sulle, wengi tumekujua labda kwa kusikia sauti, tulikujua kwenye ule mkutano uliofanya Zanzibar, nafikiria kuna rekodi ile sauti tulisikia hapo. Lakini kuna wengi sana hawajui historia yake, alafu unaonekana ni mtu ambao una elimu kubwa sana. Yani vitu vingi tunavyouliza unatupa elimu ya kimungu na elimu nyingine za kisayansi. Labda kidogo leo tungependa ugusie historia yako, wewe ni nani?
Mimi ni raia wa kawaida tu, darasa langu tena hata la 7 sijamaliza. Dini nimesoma kidogo sana, dunia nimesoma kidogo sana. Historia yangu leo sio muda wake. Tutaizungumza siku nyingine.
Sawa, lakini
Sababu nimeshawahi kuizungumza huko nyuma na naweza kuirudia, lakini kwa leo nadhani tuiache sana. Watu waendelee kufaidi nilicho nacho. Nilicho nacho ni bora zaidi kuliko kujua nimetokea wapi. Upo wakati watu watajua nimetokea wapi. Sijui mengi.
Najua mengi.
Kidogo katika nilionayo mimi naamini watu watajifunza vitu kutoka kwangu. Na chema kinajiuza. Thamani ya haya ninayosema watu watayajua mbele. Unajua nimezungumza story ya majini, imekuwa gumzo sana Tanzania na dunia.
Tulikuwa hatujui, lakini sasa hivi tumeanza kujua.
Sasa nataka nikwambieni kama Mungu atatujalia, sina miaka mingi ya kuishi.
Una miaka mingi ya kuishi.
Haizidi 10 nitakufa, naamini hilo.
Umeanza unabii, utabiri.
Kwa sababu niliomba Mungu nife na miaka 63. Mimi sitaki kuishi uzee bwana. Na Mungu akikubali haivuki 10 nitakufa. Nataka nikwambie kitu. 50, 60, miaka 40, 50 mbele. Hizi simulizi zangu kuna watu watakuja kutafuta angalau fuvu langu la kichwa waone lilikuwaje. Kwa sababu najaribu kusema vitu vimejificha sana. Na wapa watu wakati mgumu sana. Alafu watu ndo kwanza wameamua sasa kufungua vitabu waone niliyoyasema. Hata wale walionitukana sasa wanaanza kuona aibu. Kuna baadhi ya watu walinitukana na kunishambulia kwa haya, wanajiuliza wanarudije kwangu. Kwa sababu walichonitukania sio kweli. Waliaminishwa kingine. Sasa wakati mwingine inabidi wewe uwe daraja la kuvusha watu kutoka upande kwenda upande. Sasa daraja linakanyagwa, linavunjika, linachakaa, lakini watu mwisho wa siku wanavuka na wanavusha mali. Mimi nimeamua kuwa daraja, watu wajifunze kutoka hatua moja ya maisha kwenda nyingine. Siogopi mishale wala matusi yao. Madhali nasimamia haki, ipo siku ataona thamani yangu. Lakini wale wanaonielewa wakasema huyu ana kitu, ngoja tukajifunze kwake. Wakiondoka kwangu wanaondoka na kitu na wanabadili maisha. Hicho ndo ninachotaka watu wafanikiwe nacho. Mimi hapa napokea Wakristo, napokea Waislamu kila siku ya Mungu. Na mtu anakaa na mimi wiki moja mbili, anarudi anasema brother, aisee we mtu mwingine sana we. Naambia mshukuru Mungu tu. Yuko mtu mmoja juzi asubuhi, juzi saa 10 jioni. Leo ni Jumamosi, juzi Alhamisi. Saa 10 jioni nilikuwa namhudumia. Ilikuwa ni siku yake ya 7 anapata huduma kwangu. Ananiambia dokta, mimi nataka sijui nikupe zawadi gani. Nikamwambia kwa nini? Anasema katika maisha yangu sikuwahi kufikiria. Kwa sababu yeye alikuja kwangu anataka pete. Yeye alikuja kwangu anataka pete. Sasa shekhe, mimi nataka pete, nipate pete, maisha yawe mazuri, maisha magumu. Nikamwambia sikiliza, Hatutoagi pete hivyo. Yaani tukuvishe shati jipya lililopigwa perfume na wewe una kikwapa cha miaka 10, utanuka tu. Oga kwanza ndio tukusafutie shati. Kuwa msafi wewe kwanza ndio tukutafutie nguo safi. Si dokta tunafanya? Nikamwambia subiri, kaa chini. Nikamwambia nikampa fomu yangu akaipitia akajaza. Nikamwambia una majini wa kichawi wanakufunga katika maisha yako, ndio shida ulionayo tu. Lakini kwa sababu alivyokuandama wewe mwenyewe unaona una jini mahaba na utakuwa ushazunguka sana kutibu jini mahaba, lakini wewe nyuma ya mlango una jini wa kichawi. Umejuaje dokta? Nikamparajia dalili, akanambia umesema kweli. Nikamwambia sasa ngoja kwanza tutoe majini ya kichawi. Tukampa dua, maji ya dua ya kuoga, akaoga. Tukamtia katika mvuke wa kufungua, akaingia, akatoka. Tukampiga kisomo cha kufungua, vijana wangu wakamaliza. Tukampa dawa za kutumia siku 7. Yule jamaa alikuwa na dili la milioni 250. Sijui, sitaki kusema hilo eneo, lakini alikuwa na dili. Ashahangaika nalo sana. Ndani ya siku 7 hilo dili likafunguka. Lilipofunguka akaingiziwa pesa kwenye akaunti. Sakaja kwangu ananiuliza anipe nini? Nikamwambia peleka sadaka. Yaani katika siku aliwahi kuona maajabu na haya. Na mimi usinipe shilingi 10. Wewe tafuta mahala peleka sadaka. Sasa dokta, na milioni 5 zako na sasa sikiliza, kanitolee sadaka kwa mayatima. Usinipe hiyo milioni 5, kanitolee sadaka kwa mayatima. Akaenda akapeleka sadaka. Hilo jambo limempa shida sana. Unajua leo ukiambiwa milioni 5 hii hapa lazima utafute namna ya kufanya. Lakini yeye mimi nikasema kanitolee sadaka. Kwa sababu najua sadaka kwangu ile ndo permanent bank. Ile pesa kwangu ujue inaendelea kubaki ile. Kwa sababu kwa aliyoyafanya kule kwa mayatima mimi napata thawabu. Sasa nataka nikwambie tu kaka, ndugu yangu, wakati mwingine watu wanakutukana kwa kutokuwa na elimu ya kile unachokisema, kwao kinakuwa kigumu. Unajua kuna wakati watu walikuwa wanafikiria Pele mchawi kwa chenga alizokuwa anapiga.
Yes, hata Messi leo bado mzima anasema hivyo.
Alipofunga goli la mkono akasema mkono wa nani?
Wa Mungu.
Na watu waliamini ule kweli mkono wa Mungu. Lakini kwa sababu ya taaluma yake ya kimpira watu walikuwa wanaona ile ni impossible engo, haiwezekani, ule utakuwa mkono wa Mungu kweli ulipiga ile goli. Maana ile goli hata refa hakuona. Yaani watu wamekuja kuliona kwenye video namna alivyogonga ule kwa mkono na alivyopeleka ule mpira kimiani. Sasa kwenye maisha hiyo inatokea. Kuna wakati unakutana na vitu watu wanakuwa waamini kwamba we ni binadamu wa kawaida. Watu wanaona huyu sio binadamu wa kawaida, we una kitu cha ziada. Nadhani tutosheke na haya.
Sawa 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 dokta, kabla hatujamaliza kabisa. Hivi kwa mfano unavyosema hapo huyo mtu umemfanyia hivyo, tunavyosema unafanya kisomo unampeleka kwenye mvuke, ni mambo ya Qur'ani, mambo labda ya Allah anakuwa anajibu, au ni mambo ya kichawi?
Mwenyezi Mungu ndo anajibu, hakuna uchawi hapo. Hakuna uchawi hapo. Mwenyezi Mungu ndo anajibu.
Hiyo akija mtu hapo hajakufuru maana yake.
Hata kwa bahati mbaya, na hizo ndo tiba ambazo Mungu anazitaka. Kwa sababu tiba Mwenyezi Mungu anazotaka ni dua na miti. Vitu viwili hivyo ukitumia na ukavitumia kumuomba Mwenyezi Mungu na vikawa sawa, hakuna haramu hapo. Vyote halali hivyo. Uchawi ni kitu kingine. Uchawi ni black magic. Black magic ndo uchawi. Hivyo ndo vitu ambavyo Mungu anavikataza. Si tunachofanya, tunajaribu kufanya yale ya Mwenyezi Mungu. Na anapokuja mtu tunamwambia, tunamuomba Mungu. Akikubali na kuwa, asipokubali basi.
Yaani sio uhakika kwamba
Hakuna mtu mwenye uhakika. Uhakika nao Mungu. Usema una uhakika we nani bwana? Una mamlaka gani? Ila Mungu anabembelezwa. Anaweza kuwa babako kweli mbishi. Anaweza kuwa mbishi kweli baba kwa kutoa, lakini akawa mbishi kwa kununua sembe na dona la nyumbani. Kwa demu anatoa chipsi kama kasimama. Nategemea kabembelezwaje? Na Mungu anabembelezwa. Yaani Mungu unaweza kumbembeleza akakupa hata jambo lisilofaa. Mungu anakupa. Kwani mchawi anamuomba nani? Mungu. Wala usijidanganye, amuombi shetani, amuomba Mungu kwanza.
Ila shetani anakuwa wakala wa kumsaidia kumuomba yule mtu Mungu. Unajua shetani ana elimu sana, eh? Ibilisi ana elimu kubwa. Ibilisi ana elimu kubwa sana. Ibilisi anaweza kukusaidia kuomba jambo liwe ili akupoteze tu. Siku moja Ibilisi alipita mara akamkuta mtu anaswali. Sasa wakati anaendelea kusali, ilikuwa Ramadhani, asali. Mara ukuta unataka kuanguka. Ibilisi akaona huyu atakufa, akaenda akaushikilia. Yesu alikuwa kakaa mle ndani, amsaidia mtu anayeswali.
Amsaidie mtu anayeswali.
Swali kamaliza. Yule bwana alipoinuka pale, Ibilisi akatoka, ule ukuta ukaanguka. Ibilisi hakuswali, akawa anaondoka. Sasa mtu ajiuliza, mtu kaingia msikitini, mimi nijua anataka kuswali. Kazuia ukuta, mimi nishanusulika. Sasa na yeye aswali kwanza tu ndio tuzungumze. Mbona anaondoka hataki kuswali? Akamfuata, brother, mbona sasa unaondoka na sikukuona kuswali, naona ulikuwa umeuzuia ukuta tu pale unizuia. Akamwambia mimi sio Muislamu, mimi shetani. Sasa wewe nani? Sasa mimi shetani, naitwa Ibilisi. Wewe ndo Ibilisi? Asema eh. Sasa mbona umeshikilia ukuta pale alafu umemaliza wewe mwenyewe badala kuswali unaondoka? Ambia a, ule ukuta ungekuangukia wakati unaswali wewe ungekufa pale, ungeenda peponi. Mimi nimeamua kuuzuia ili ifike mahala kwanza utoke. Nenda kafie nje uko mpumbavu mkubwa. Mimi nakuhitaji alafu nataka kufia msikitini.
Najua kuna siku nitakupotosha.
Kwa hiyo Ibilisi ana elimu sana kaka. Sikiaga hivyo hivyo. Ibilisi mwanachuoni, Ibilisi. Aha, Ibilisi mwanachuoni. Ibilisi mwanachuoni sana. Usijitie ufundi kumtukana Ibilisi, utafanya dhambi ambayo hukuwahi kutarajia. Kwa sababu Ibilisi anaweza kufanya, yani kama ingekuwa maswali tunaita technical question, maswali ya kiufundi yale, yani akikuuliza ukijibu umeingia. Kwa hiyo tutoshewe na hayo.
Okay, tunashukuru sana Dr. Sulle.
Asante sana.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo. Nafikiri siku moja tutakuja kupata historia ya Dr. Sulle, tumjue yeye ni nani, maana yake sio vitu vya kawaida hivi.
Inshallah tuombe Mungu, tuko pamoja.
Inshallah.
Brother, asante.